Sio mrefu kuanzia sasa kwa ajili ya kuwezesha kuweza kupatikanwa na kunufaisha wengine ambao hawatakuwa wamepata bahati ya kutusikiliza moja kwa moja. Ndugu washiriki, jina langu naitwa Khalfan Abdallah. Na naomba radhi kwa kuto kuonekana katika video. Inaonekana kuna changamoto upande wa kompyuta yangu kidogo kuonyesha video, lakini hili tutalishughulikia katika siku zijazo ili mada za kesho na nyinginezo tuweze kuonana moja kwa moja. Kwa niaba ya waandaaji ambao ni Abrar Consult, kwa ufupi sana Abrar Consult wanajishughulisha na mafunzo na ushauri wa kitaalamu katika masuala ya fedha ya Kiislamu, katika masuala ya elimu ya kifedha, na ndiyo sababu ya kuandaa mazungumzo haya au mada hizi. Lakini vile vile tunajihusisha na mafunzo na ushauri wa kitaalamu katika biashara zinazozingatia misingi ya halal. Mimi ndio nitakuwa moderator katika siku hii ya leo ambapo tunazindua mazungumzo yetu ikiwa ni wiki ya huduma za kifedha kitaifa. Kama ambavyo mtakuwa mnafuatilia, leo kule Mwanza ndio inazinduliwa siku ya au wiki ya huduma za kifedha kitaifa, zikiwa na kauli mbiu au ikiwa inaenda kwa kauli mbiu ya elimu ya fedha kwa maendeleo ya watu. Na kwa kujua na kwa kuthamini umuhimu wa mada hii, tuliona ni tuwaalike wataalamu mbalimbali kutoka katika taasisi mbalimbali ili waweze kutuelimisha na kushare na sisi juu ya mada ambazo tuliwaomba waziwasilishe kwenu. Nichukue fursa hii basi kuwashukuru watoa maji wetu mbalimbali watakaokuwa wanashiriki kuanzia leo hii na kesho na mpaka siku ya Jumamosi, na vile vile niwaombeni nyinyi kujumuika nasi katika siku zote hizi sita kuanzia leo. Kama mnavyoona, mada zetu leo ni umuhimu wa elimu ya fedha, ambaye mzungumzaji wetu si mwingine bali ni Dr. Muhsin Masud, ambaye nitamtambulisha muda sio mrefu na kumkaribisha kuweza kutoa mada yake juu ya jambo hili. Na mada itakayofuata kesho insha Allah itakuwa ni njia za kujiingizia kipato, namna ya kusimamia matumizi na kuweka akiba. Mada hii itatolewa na mimi ambaye ni MD wa Abrar Consult, na tarehe 23 tutakuwa na watoa mada mwingine, masuala ya kukopa na kuwekeza, ambayo itatolewa na Mr. Salum Awad ambaye ni CEO wa SS Capital. Vile vile tarehe 24 tutakuwa na mada ya ulinzi wa mali, masuala ya bima, tolewa na Bwana Omar Aziz. 25 itakuwa ni masuala ya kujipanga na kujiandaa kustafu, itatolewa na Bwana Mohamed Salim, Manager Pensions PSSF. Na mwisho siku ya Jumamosi tutamaliza kwa mada ya huduma za kifedha za Kiislamu nchini, ikitolewa na Bwana Rashid Rashid, Head wa Islamic Banking, CRDB Albaraka. Bila ya kupoteza muda, sasa kwa heshima na taadhima nimtambulishe Dr. Muhsin Masud. Dr. Muhsin Masud kwa baadhi yetu tumekuwa tukimfahamu kwa muda mrefu. Amekuwa ni academic kwa miaka mingi pale UDSM akifundisha kozi mbalimbali na hususan masomo yanayohusiana na uhasibu au accounting, na vile vile amekuwa ni mjumbe wa bodi ya Amana kwa muda mrefu, kisha akawa ni managing director wa benki ya Amana, benki ya kwanza ya Kiislamu nchini Tanzania, na sasa hivi ndio mkurugenzi mtendaji au MD wa People's Bank of Zanzibar, benki ambayo inatoa huduma za kifedha au za kibenki za Kiislamu pamoja na huduma za kibenki za kawaida kwa muda mrefu sasa. Bila ya kuchukua muda wa ziada, tumkaribishe Dr. Muhsin ambaye atazungumza nasi kwa takriban dakika 30 kwa sababu ya muda kusogea kidogo, au dakika 40, alafu tutatoa nafasi kwa washiriki kutoa michango yao au kuuliza maswali. Hivyo basi kwa heshima na atanguliza shukurani Dr. Muhsin kwa kukubali omba letu kujumuika nasi pamoja na kwamba nafahamu una majukumu mengi. Kwa hivyo nakushukuru kwa kupokea ombi letu na nakukaribisha sasa kuzungumza nasi na kushare na sisi juu ya umuhimu wa elimu ya fedha. Kama unayo presentation nitakuruhusu kuweka, kama unazungumza tu basi vile vile tunaweza kuendelea. Karibu sana Dr. Muhsin.
Asante sana. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kuwasalimia, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wote ambao mnashiriki
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
katika mafunzo haya ambayo lengo lake ni kushiriki katika kuadhimisha hii wiki ya huduma za kifedha hapa Tanzania kama ilivyosemwa na kama alivyoeleza Brother Khalfan, na mimi niseme nashukuru sana kuwa miongoni mwa wale ambao tumepata fursa ya kuingia katika mawasilisho haya ambayo na imani yatakuwa na wasikilizaji wengi na wachangiaji wengi, na licha ya kuwa kwa sasa hivi mie kikazi niko Zanzibar, lakini niko Mtwara kwa shughuli vile vile nyingine za kikazi, lakini tukasema tutenge muda huu kwa ajili ya kuelimishana kiasi fulani, na kama alivyoeleza Brother Khalfan, mimi nina historia kuanzia katika ualimu wa elimu ya kifedha, lakini baadaye nikaingia katika tasnia ya kibenki kutokea Amana Benki, na sasa hivi niko People's Bank of Zanzibar. Na mawasilisho yangu nitayawasilisha kwa kuzungumza tu kwa leo hii. Tajaribu kushare kidogo au kuwasilisha hapa umuhimu wa elimu ya fedha. Kwa kwanza kabisa, kabla ya kwenda moja kwa moja kwa umuhimu wa elimu hii ya fedha, niseme ni muhimu kwetu, kwa kila mmoja wetu na katika jamii yetu, kwanza kuwa na shughuli ya mtu kujishughulisha kupata kipato. Inaweza ikawa shughuli ya kuajiriwa au kujiajiri mwenyewe. Lakini sasa ukishapata kile kipato, hapo sasa kunakuja na umuhimu wa elimu ya kifedha. Kwa hiyo ni muhimu sana mtu unapopata kipato chako, kwa chochote kile utakachokuwa unakipata, basi ukitenge katika mafungu fulani, mafungu ambayo ni muhimu sana. Fungu la kwanza, ukishapata kile kipato, basi ni muhimu sana, kitu cha kwanza kufikiria katika kipato chako, kiasi gani utakisave, yani utakiweka kama akiba kabla ya kufikiria matumizi. Ujitahidi sana katika hilo. Hapo ndo tutaweza kuleta maendeleo ya mtu mmoja mmoja na baadaye maendeleo ya jamii. Lakini ukisha save, kiasi gani utakiinvest, utakiweka katika namna ambayo itazalisha. Baada ya hapo sasa, ukishazalisha, ukishajua saving na ile saving yako unapoiweka uipangie utaifanyia investment gani, kusudi ile savings ya kile kipato chako cha kifedha isibakie ile ile bila ya kuzalisha. Alafu baada ya hapo ndo utafikiria katika hichi kipato changu kiasi gani sasa hapa mimi nikitumie katika matumizi, lakini na jingine ambalo ni kubwa zaidi, kiasi gani nitasaidia jamii. Kwa hiyo hilo ni jambo muhimu sana kwa kila mtu, kwanza ku earn, lakini kufikiria katika earnings zako, ngapi utasave, ngapi utainvest, alafu ndo unafikiria expenditure, lakini vile vile uwe na kiasi ambacho utasaidia jamii kwa wale ambao wenye uwezo wa ku earn. Hayo ni jambo muhimu sana. Lakini tukija sasa katika mada hii ya umuhimu wa elimu ya fedha, yani process yote hii ya ku earn, kusave, kuinvest, kuspend ni lazima iendane katika taaluma ya elimu ya kifedha. Na hasa haya nitakayozungumza ya umuhimu huu yanakuwa muhimu zaidi kwa watu wale ambao wago au biashara kubwa. Kuna umuhimu sana wa kutunza mahesabu ya kifedha, kwa sababu usipokuwa na utunzaji madhubuti wa hesabu za kifedha kama zinavyokubalika na zinavyotambulikana katika tasnia hii ya kifedha, itakuwa ni vigumu sana kwa mara nyingi kujua hii biashara yangu au hii shughuli yangu ninayoifanya, je, ina ufanisi ndani yake? Je, inazalisha kweli? Au kiasi gani ninachokizalisha basi nikitumie mwenyewe na kiasi gani kitatumika kwa ajili ya kuiendeleza hii biashara yangu baadaye. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana, kuwa na hizi basics za kutunza mahesabu ya kifedha. Bila ya hizi inakuwa ni ngumu sana. Mtu anaweza kujikuta ninafanya shughuli hii, lakini kila ninavyofanya sisongi mbele. Kwa sababu gani? Hujui kimahesabu mapato yangu ni kiasi ngapi, yaani kiasi gani ninachopata na mapato kwenye hii biashara yangu, au kiasi gani ambazo nazitumia kama expense au gharama za kuendesha hii biashara yangu. Kwa hiyo hivi vitu viwili ni muhimu sana uviwekee mahesabu, ujue mapato ni kiasi gani na gharama za kuendesha ile biashara yako kiasi gani. Ukishayajua haya mambo mawili, pale utajua kwa hii biashara, je, ina faida au haina faida? Kwa sababu tofauti kati ya mapato na ya gharama ndio itakupa faida ni kiasi gani, na je, katika ile faida kiasi gani basi utakitumia mwenyewe. Hilo najo ni muhimu kulijua, na uwezi ukalijua hilo bila ya kuweka mahesabu ya kifedha, kwa sababu unaweza usipofanya hivyo ukajikuta kila kitu unachozalisha au mara nyingine unachokitumia mwenyewe ni kikubwa kuliko unachozalisha, au mara nyingine matumizi ya ile biashara unayoifanya ni makubwa makubwa kuliko mapato unayoyapata katika ile biashara. Na haiwezekani kabisa kwenye biashara yote au shughuli yote ya kiuchumi unayoifanya ikawa matumizi yako ni makubwa zaidi kuliko yale mapato au kuliko faida unayoipata baada ya kutoa gharama, basi ile biashara ikaendelea kushamiri au kuprosper. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu, na haya yote ili mtu aweze kuyajua kwa umakini ni muhimu sana kuwa na elimu ya kifedha au umuhimu wa elimu ya kifedha tunaiona hapa. Kwa hiyo kuna umuhimu kwa jumuiya zetu au organization zetu, hata hao watu wanaoanzisha biashara ndogo ndogo, kuwapa hii taaluma ya kifedha ya kijumla, sababu bila ya hivyo inakuwa shida, kwa sababu kwenye taaluma ya kifedha tunasema kuna vitu muhimu sita ambavyo muhimu sana mtu kuvitunzia mahesabu yake. Kwanza ni lazima mtu ajue ile mtaji wake. Mtaji ni nini? Mtaji ni ile kianzio cha ile biashara, ni ngapi ambayo yule mwenye ile biashara ametumbukiza ndani ya ile biashara katika kuanza kuitekeleza ile biashara. Kwa hiyo hesabu ya kile ambacho umeanzishia biashara ni muhimu sana, mahesabu yake yakawepo. Lakini vile vile ili biashara iendelee, lazima iwe na tunasema au assets kwa lugha ya Kipinga au resources. Kwa hiyo na zile rasilimali nyingine zote lazima zitunziwe mahesabu yake, na rasilimali inaweza ikawa ni cash, fedha taslimu, au ikawa vitu, lazima vitunzwe mahesabu yake. Lakini kuna umuhimu vile vile wa kutunza gharama zote zinazohusiana na biashara, lazima nazo ziwekewe matunzo na zote ziwekewe mahesabu yake kwa ukamilifu. Lakini na mapato yote yanayoingia kwenye biashara ni muhimu sana yote yawe na rekodi zake, na haishii hapo, na chochote ambacho wewe mwenye biashara yako unatoa ndani ya biashara kwa matumizi binafsi Ni muhimu yawe na mahesabu yake. Na la mwisho, kama umechukua facilities au uwezeshwaji, natumia sana maneno haya kuondoa neno kukopa, eh? Yaani umepata mtu mwingine au benki imekuwezesha katika biashara yako, inakudai, yani wale wote wanaokudai, nazo ni muhimu sana kuweka mahesabu yake. Sasa kwa vitu hivi sita, ukishakuwa na mahesabu yake katika muda wowote, unaweza ukajua kama hii biashara yangu inaleta faida au haileti, kwa sababu tayari una mahesabu ya mapato, una mahesabu ya gharama. Ukiyachanganya yale mawili itakupa kuwa hii biashara ina faida au haina faida. Una mahesabu ya kiasi gani wewe binafsi umechukua kutoka biashara, itakuonyesha sasa katika ile faida, je, umeitumia yote au kuna kiasi kimebaki kwa kukuza biashara. Lakini utakuwa vile vile na mahesabu ya rasilimali zako zote kuanzia fedha taslim na vingine, lakini vile vile utakuwa na mahesabu yote ya wale wanaokudai, utakuwa na mahesabu yote vile vile ya ule mtaji ulioanzishia biashara. Kwa hiyo kwa mara ya mwisho kwa vitu hivi unaweza vile vile ukajua na urari wako wa biashara yako ile unayoifanya, kwa je, biashara yangu imekuwa au haijakuwa. Kwa hiyo basic elimu kama hii ni muhimu sana kupewa kwa wafanya biashara, lakini vile vile hata kwa watu ambao tumeajiriwa, ambao tunafanya kazi za kuajiriwa, ni muhimu vile vile mtu kuwa na utunzaji huu wa mahesabu. Kwa kipato changu ni kiasi gani ninachokipata, gharama zangu kwa mwezi ni kiasi gani, zile za lazima, kwa sababu kama kule mwanzo nilivyosema, ili kuikomboa jamii na kuondoa umaskini ni lazima watu wawe na shughuli za uzalishaji zinazowapatia kipato. Lakini ili kwa muda mrefu tufanye maendeleo, lengo la kwanza liwe kiasi gani una save, kiasi gani uta invest, alafu una spend, lakini na kusaidia jamii iliyokuzunguka ni kiasi gani. Baada ya hapo utapata maendeleo. Sasa hata haya ya mwanzo ndio yasema huwezi ukayajua bila ya kutunza fedha au kuweka kumbukumbu muhimu sana za kibiashara. Hii ni kwa upande mmoja inaonyesha umuhimu wa elimu ya fedha katika kuleta maendeleo ya mtu mmoja mmoja, lakini vile vile kuleta maendeleo ya jamii kwa ujumla. Lakini kuna na elimu nyingine vile vile, kuna umuhimu sana wa jamii kufundishwa na elimu hizi za kibenki, na hasa elimu muhimu sana itolewe kwa Muslim community au hata wale ambao si Waislamu, umuhimu wa benki za Kiislamu na ubaya wa riba kwenye jamii. Hii ni elimu muhimu sana. Ikitolewa hii, tutaweza kupata watu wengi ambao wanaweza kukomboka na matatizo na zahma za riba, na ikapelekea ufanisi mkubwa kwa mtu mmoja mmoja na kwa jamii kwa ujumla wake. Manake bila kuwa elimu na kuwa na elimu kama hii huwezi kupata watumiaji wengi wa benki hizi ambazo ni za Kiislamu, kwa sababu kwenye jamii yetu unaweza kukuta kuna Waislamu wengi sana. Kwa ukosaji ule wa elimu ya hii ya benki za Kiislamu, watu wengi wanaweza kusema benki hii ambayo ni conventional na benki ya Kiislamu ni yale yale tu. Mimi nakumbuka hata mwanzo wakati inaanzishwa benki ambayo ni fully fledged Islamic Bank, benki ya Amana, matumaini ya wengi ilikuwa itapata support kubwa ya Muslim community, wengi wataingia. Mpaka kuna wakati watu tukawa tunashangaa, kuna watu wengine ni vocal Muslims, lakini unawakuta wengine wameajiriwa, lakini huwezi kuwakuta akaunti zao za mishahara au nini zinapitia kwenye benki za Kiislamu. Huwezi ukalaumu, lakini hapa inaonyesha kuwa kuna umuhimu sana wa sisi kujitahidi kueneza hii elimu. Tunajitahidi sasa hivi kwa makongamano, sasa hivi yameongezeka zaidi, vipeperushi kwenye mafacebook, mitandao ya kijamii, kwenye maredio zinaendelea, lakini nina imani tuendeleze juhudi zaidi hizi na zitaletea watu.
kukuza zaidi vipato vyao, kwa sababu tunapozungumzia savings kwa dunia ya kisasa, huwezi ukawa na savings proper bila kutumia benki, sababu pale ndo mahali ambapo utasevu hela yako, na kwa mabenki na hasa na mabenki ya Kiislamu yana opportunities nyingi ambazo mtu unaweza ukainvest, ile nilosema la kusave, kuinvest ambao unapata return. Nasema si sawa mtu ukawa na fedha zimekaa bila ya uzalishaji, lakini tunapokuwa na hizi benki na hasa nasisitiza hapa za Kiislamu, zinapokuja na investment hizi opportunities nyingi za kuwafanya wale watu wanaosave wakaweza kuinvest, inasaidia. Lakini watu ili kuelewa haya, elimu hii ya kifedha inahitajika sana, ambayo itawaondoshea vile vile watu kuona ni bora mtu kuhifadhi pesa zake ndani kuliko kwenda kuzipeleka benki. Na hili tunaliona kwingi, hata huku mimi nimekuja huku Mtwara sasa hivi tunahitaji sana hii elimu. Unaweza kukuta wakulima wengi pesa zake akiingiziwa leo benki, kesho kishazitoa, hazikai. Lakini tunajitahidi kwa kila tunapokwenda kuwaelimisha, unaweza ukaziwacha hizi pesa zako ukaziweka kwenye mudharaba kwenye benki ya Kiislamu ambayo itakupa faida kuliko kuzichukua ukaziweka tu nyumbani, au zifanyie shughuli hii nzuri ya kiuchumi ambayo itakusaidia wewe kujiendeleza zaidi kimaisha. Kwa hiyo haya yote kwa ufupi mimi nayaona yanaleta umuhimu sana kwa sisi kujitahidi kutoa elimu hii ya fedha za Kiislamu, kwa sababu fedha za Kiislamu na Islamic banking sawa ni fiqhi almuamalat, ni fiqhi ya kimatendo, lakini kama kuna uwezekano hata hizi syllabus zetu za huko baadaye tunazozifanya za kimadrasa, syllabus zingine za kwenye taasisi nyingine, kuna umuhimu wa kuweka na hii syllabus ambayo itawafundisha watu mfumo wa kifedha, vipi kuweka mahesabu ya kifedha, vipi benki za Kiislamu zinafanya kazi, vipi mitaji ya Kiislamu inafanya kazi, insurance za Kiislamu zinafanya kazi, ambayo inaweza baada ya muda ikatuletea mapinduzi makubwa katika jamii. Tunafahamu ni vitu vingi, concept hizi nyingi ni ngeni. Miaka 10 au 11 iliyopita ulikuwa huwezi kuzungumzia vitu hivi, havipo kama havipo, non existence kwa jamii yetu ya Kitanzania, lakini sasa hivi vipo. Sasa hivi mpaka kwa mfano karibuni tumeona mpaka sukuk zinaanza kuwa launch mpaka na Dar es Salaam Stock Exchange, regulation za takaful zimepita. Kwa hiyo kuna umuhimu, tuna imani baada ya hii elimu kuendelea kutolewa muda baada ya muda, basi watumiaji wa huduma hizi watakuwa wengi na hizi huduma zitakuwa endelevu na zitasaidia jamii kwa ujumla. Mimi naona kwa haya machache niishie hapa, na imani tuki open discussion kwa watu wengi zaidi tutapata kujifunza zaidi, na hata sisi wengine tunachukua kama tumechokoza mada. Kwa hiyo tuko tayari kujifunza, na kama kuna maswali yataulizwa, yale ambayo tuna uwezo wa kuyajibu tutayajibu, yale ambayo hatuna uwezo wako, na hasa ya maswali ya benki na mifumo ya benki ya Kiislamu, na imani kuna wataalam wazuri zaidi, mmoja wapo hosti wetu hapa Sheikh Khalfani anaweza kuyajibu, lakini yale ambayo tutaweza kuyatolea sisi maelezo tutajitahidi kwa uwezo wetu tuyatolee maelezo. Kwa haya machache nawashukuru sana, asanteni sana.
Asante sana Dr. Muhsin Masud kwa kutufungulia mada yetu ya kwanza kabisa katika wiki hii ambayo inaadhimishwa wiki ya huduma za kifedha nchini Tanzania, na ni matumaini yangu kwamba washiriki nyote mmemsikiza Dokta vizuri sana akitueleza hususan nafasi ya elimu ya fedha katika utunzaji wa mahesabu na mengi ameyasema katika eneo hilo ambalo naona sina haja ya kuyarejea. Labda tu niongezee machache kwa sababu ametumia muda dakika takriban 30 kidogo zaidi ya tulizompa kwa ajili ya kutoa fursa ya watu kuchangia. Naomba niwe mchangiaji wa kwanza kwa kusema ya kwamba katika umuhimu mmojawapo wa elimu ya kifedha ni kuweza kutambua vihatarishi katika fursa za uwekezaji, vihatarishi au risks ambazo zinaweza zikawa zipo katika uwekezaji. Kama mnavyojua, nchini Tanzania kuna fursa mbalimbali, biashara aina mbalimbali. Kuna ambazo watu wanazifanya wenyewe moja kwa moja, kuna watu wengine wanakuja anakwambia nina biashara yangu iko hivi, iko hivi, iko hivi, anakuvutia umpe hela ili aende akafanya hiyo biashara, mtagawana faida. Ikiwa huna elimu ya kifedha, maana yake ni kwamba hutoweza kuuliza maswali sahihi juu ya hiyo biashara, ikiwemo kuyasoma mahesabu yake. Na usipofanya hivyo, maana yake ni kwamba itakuwa wewe unaweka hela zako mahala gizani bila kujua kweli huyu bwana anaingiza faida au vipi. Nitatoa mfano halisi hapa hivi juzi, wakati mtu mmoja ambaye alikuja na proposal nzuri sana kwetu ya kimaneno, sio ya kimaandishi, ya ufugaji wa kuku. Anafuga kuku hawa broilers wa kuchinja alafu anauza. Lakini kwa kuwa tuna elimu ya kifedha sisi, tukamuuliza tuletee mahesabu. Tuletee mahesabu yako, mauzo yako kwa mwezi yakoje, matumizi yako kwa mwezi yakoje, kabla sisi kufanya ubia na wewe. Cha kushangaza ni kwamba huyu bwana hana mahesabu, na alikuwa anatuambia sisi faida anaweza kupata kila anapovuna hawa kuku takriban wiki 6, anaweza kutupatia faida ya 10% ya kile ambacho sisi tunaweka. Lakini cha ajabu hana mahesabu. Hatujui kama hakuweza kutupatia ithibati za mauzo anayoyafanya kila anapovuna na gharama halisi anazoziingia katika kununua kuku, kununua mbolea, kununua chakula cha kuku na dawa na kadhalika, mpaka kufikia hiyo faida ambayo yeye ametuambia inaweza kupatikana. Kwa hivyo elimu ya fedha inakuwezesha kudadisi na kutafuta fursa za uwekezaji ambazo ni sahihi na sio hatarishi. Na tumeona vile vile katika changamoto ya kukosekana elimu ya fedha ni watu kupoteza hela zao kwa kuwapa watu wengine kwa kuamini tu bila ya kujiuliza maswali ya msingi na kutaka kuangalia hesabu zao na kutaka kujua juu ya vibali kama wanavyo au hawana katika biashara wanazofanya. Kwa hiyo nimependa niweke hilo kwamba moja katika umuhimu wa elimu ya fedha ni inakusaidia kuweza kujua vihatarishi katika biashara yako na nyingine. La pili la kuongezea hapa, Dr. Masud amezungumzia upande wa mahesabu, na wakati mwingine watu wanaweza kuona upande wa mahesabu haya ni kwenye biashara tu, lakini kwenye masuala ya fedha binafsi kuna kitu kinaitwa personal financial statement, kwamba hata wewe mwenyewe pia unaweza ukatengeneza kitu kinachoitwa personal financial statement yako. Yani sijui tunasemaje kwa Kiswahili, lakini ni taarifa ya kifedha ya mapato yako na matumizi yako, yani bajeti yako, umepata kiasi gani, umetumia kiasi gani, ikawa unaweza ukawa unajiona fedha yako nyingi inatoka wapi na fedha yako inatumika wapi zaidi. Na ukiipata picha hiyo, maana yake ni kwamba utaweza sasa kujipima kama alivyotueleza dokta kwamba je, unaweka akiba ipasavyo? Je, unawekeza fedha ulizokuwa nazo? Je, kuna kiwango gani kinakwenda kusaidia jamii? Okay, lakini ikiwa huna hii statement, huna rekodi zozote juu ya matumizi yako ya kila siku ya mwezi, ni wazi ya kwamba itakuwa hujui fedha zako zinakwenda katika kitu gani zaidi kuliko kitu kingine. Na jambo tu la mwisho kuongezea katika vile vitu sita alivyotutajia dokta ni swala la kodi. Swala la kodi. Kodi ni moja katika elimu ambayo lazima tujifunze, tujue kodi. Kwa nini? Kwa sababu usipojua masala ya kodi utakuja kupigwa penalties.
Utakuja kupoteza hela zaidi kwa sababu tu hukuwa unajua masuala ya kodi na kadhalika. Ukiwa unafanya biashara binafsi, kuna kodi unakadiriwa, unatakiwa uilipe kila baada ya muda fulani. Kwa ni lazima ujue kwamba makadirio hayo yanapokuwa yamefanywa unatakiwa uyalipe, na usipolipa kwa wakati utajikuta unaingia gharama zaidi. Kwa hivyo katika vitu ambavyo unapaswa kuvijua vile vile kama mtu binafsi, kama biashara, ni kodi kiasi gani inayohusika katika aina yako ya biashara. Ikiwa kama ni kodi za wafanyakazi, ikiwa ni kodi za majengo, ikiwa ni kodi za kuuza na kununua, ikiwa ni kodi za kila baada ya miezi mitatu au kodi ya kampuni, corporate tax. Ni vizuri ukawa unajua hayo na viwango vyake na namna ya kuweza kupeleka hizo returns ili usije ukaingia katika matatizo ya kuja kupigwa penalty au kuja kupata harassment mbalimbali kutoka kwa mamlaka za kukusanya kodi ambazo zitakufanya ufocus na wao badala ya kufocus na biashara yako na maisha yako kuendelea. Baada ya kusema hayo au kuchangia, ningependa sasa nitoe fursa kwa wasikilizaji wetu na wao kuchangia au kuuliza maswali katika haya ambayo tumeyasema. Kwa hivyo yule ambaye yuko tayari kuchangia au kuuliza swali, unaweza uka unmute ukajitambulisha tu jina lako nani, alafu ukachangia au ukauliza swali. Tuko hapa kwa ajili ya kuelimishana na kubadilishana uzoefu katika mambo haya. Naona Bwana Machano Haji unataka kusema lolote. Karibu sana.
Habari za jioni.
Nzuri nzuri, karibu.
Jina langu Machano Haji kama inavyoonekana hapa. Kwanza nimshukuru, nimpongeze Dr. Muhsin hapa kwa mada nzuri na jinsi alivyoiwasilisha vizuri. Hongera Dr. Muhsin, tumeelewa mada vizuri, na Mr. Khalfan vile vile na wewe umechangia vizuri, yani tumefahamu vizuri. Ila kwa upande wangu kitu ambacho napenda kukichangia kwa leo ni kuhusiana na umuhimu wa kuwa na mshauri, kabla hujaanza kufanya matumizi ya fedha zako. Kwa uzoefu watu wengi hususan hapa biashara ndogo ndogo, mtu anapopata pesa huwa anafanya matumizi bila kuwa na utaalamu kufanya matumizi hayo, au bila kupata mshauri ambaye anaweza kumwelekeza vizuri, bana, katika matumizi yako haya na malengo yako hayo ulionayo, ili fedha yako isije ikapotea, wanatakiwa kufanya hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini kutokana na vile kutokuwa na uelewa au kutokuwa na busara kutafuta mtaalamu ambaye anaweza kumshauri vizuri, au kwa sababu baadhi ya wakati mtu anahisi mimi ningechukua hizi pesa zangu nikienda kwa mtu kwa lengo la kumwelekeza mimi huyu mtu anishauri, na kama mtu anawezekana akaniibia au ikawa ni sababu mimi kuanza kujulikana na pesa, wale ambao ni mawazo si mazuri, ni mawazo finya. Kwa cha kuzingatia ni muhimu zaidi, ukipata pesa unataka uwekeze, unataka ile pesa yako ikue kwa maendeleo ya leo na kesho kwa ajili ya maisha yako. Huu ni uwekezaji, kwa hiyo lazima upate mshauri. Tafuta mtu ambaye anauelewa. Kama unataka kuweza kwenye biashara ndogo ndogo, tafuta mtu ambaye anaelewa, atakukuza. Kama ni mentor wako kutoka pale ulipo, na kila siku atakuwa anakushauri, bana, umefikia hapo, hilo ni kosa, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa kila siku ukikosea, ikiwa nakushauri vizuri, itakusaidia wewe kujua wapi nimekosea na wapi niweke sawa. Tofauti na kwa unafanya pale unapofeli ndipo unatafuta mtaalamu, jambo ambalo utakuwa tayari ushafeli, utaona kazi kubwa sana kwa kurudi nyuma kwa za mwanzo. Ni hekima na busara pale unapokosea mwanzo, pale unapopata fedha mwanzo, pale pale wewe tafuta mtaalamu. Ukiamua kuna hela nimezipata au kuna wazo nataka kulifanya, kama alivyosema Mr. Khalfan hapa, jamaa alimwendea, ana wazo lake zuri tu liko mdomoni, ni jambo zuri jamaa ambalo kalifanya, yeye ndio uelewa wake ule, anahisi ni jambo langu mimi nilifanya, lakini wazo hajaliandika. Sasa yeye ndio anafahamu vile. Lakini sasa kama wewe kama mtaalamu tayari ushamshauri vizuri, kwa tayari unajua vile vile kumshauri bana, unatakiwa uwe na mtu ambaye atakuwa anakulea katika wazo lako hili. Kama ni biashara, unataka kuanza biashara, uwe na mtu ambaye atakuwa anakulea ili kuanzia mwanzo mpaka utakapoendelea, ili biashara yako iweze kukua au fedha zako zisiweze kupotea. Mimi nafikiri Mr. Alfani, niache usukani, changie kwa langu hilo.
Naam, nashukuru sana Bwana Machano kwa mchango wako mzuri. Sasa nimkaribishe Kamaluddin kutoa mchango wake au kuuliza swali, alafu Isa Mbaga atafuata. Karibu sana.
Shukrani sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa barakatuh.
Namshukuru sana meti wangu Dr. Muhsin Masudi kwa presentation nzuri. Sasa mimi bila kupoteza muda na mambo matatu. La kwanza ni kwamba hii elimu ya kifedha sisi tuliyokuwa nayo hatuwezi kuiapply katika real life. Maanake unakuta wafanyabiashara walio wengi ni watu ambao hata hii elimu hawana, lakini wana succeed, wanaendelea. Sisi tunapiga hesabu sana, unaanza kupiga hesabu kama alivyotuambia, unaanza kupiga hesabu hasara itakuwaje, nini riski nini, unaenda hapo kuwa frustrated, unashindwa kufanya biashara. Labda swali tu kwamba kitu gani kinasababisha hiyo hali? La kwanza. La pili ni kwamba amezungumzia Dr. Muhsin swala la upanuzi wa mabenki ya Kiislamu. Kwa kweli kuna tatizo. Ni kweli benki kwa mfano kama Amana ilivyoingia ilileta hamasa sana, lakini upanuzi wake umekuwa ni snail, yani ni wa taratibu sana. Mfano mimi naishi Kimara, nafanya kazi Tegeta. Sasa maeneo yote huku hakuna tawi la Amana. Sasa mimi nitafanyaje biashara, nitafanyaje uwekezaji, kuweka pesa zangu kwenye Amana ambayo iko Kariakoo na mjini, inakuwa ni issue. Kuna kipindi walizungumzia mawakala, lakini sijaona mawakala wa Amana mitaani. Hilo la pili. La tatu, basi ngoja naomba niishie hapo. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nakushukuru sana brother Kamaluddin kwa mchango wako mzuri. Sasa tumkaribishe Isa Mbaga atoe mchango wake, alafu tutarudi kwa Dr. Masud kuweza kusema lolote kuhusiana na michango hiyo iliyotolewa. Karibu Isa, unaweza ku unmute sasa. Unmute Bwana Isa, unmute, unmute, unmute Bwana Isa. Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mi kwanza nishukuru kwa elimu nzuri ambayo ilikuwa inaendelea kutolewa. Binafsi nimefarijika na ni elimu ambayo siku zote nilikuwa najaribu sana kujitahidi kuipata. Mimi naweza nikawa na nyongeza katika hali ya ukumbusho pia, kwa sababu kinaonekana kama ni kitu kipya, lakini ni kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji siku zote. Sasa nyongeza yangu ya kwanza ni lazima tukumbuke kwenye masuala mazima ya elimu ya kifedha yanahusisha na elimu ya biashara, kama dokta pale alivyokuwa ameeleza kwamba tunapofanya saving ni lazima tuiingize kwenye biashara. Sasa kwenye biashara kuna vitu viwili, kuna watu ambao waliokuwa kwenye biashara tayari na kuna watu ambao ni wafanyakazi. Kwa hiyo ni tukumbuke na tutambue kwamba kuwa mfanyakazi maana yake hiyo ni professional kwako, lakini swala la biashara ni elimu nyingine pia ambayo watu wengi wanaikosa, na ndio maana inaonekana watu wengi walioajiriwa au watu wengi wenye kazi za heshima, labda tuseme madaktari, watu wa benki wenyewe, watu wa wapi wa wapi, wale ambao wana zile professional za kuajiriwa, anafanya kazi nzuri, lakini maisha yake ni mabovu. Ni kwa nini? Kwa sababu tunashindwa kutofautisha elimu ya kifedha na elimu ya kutoa huduma za kwako binafsi. Kwa hiyo kwa mtu yoyote yule, awe mwajiriwa au asiwe mwajiriwa, ni vyema sana kuwa na elimu ya fedha na ile elimu pana zaidi, ili kusudi aweze kumanage maisha yake kulingana na changamoto ambazo sisi wafanyakazi Tunakutana nazo. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kuhusiana na biashara kwamba tunapotaka kujikwamua kwenye kujaribu jaribu kufanya, nilichokuja kujifunza siku zote mtaji hautoshi. Hapo dokta alikuwa ameeleza kuna masuala ya mitaji, jinsi ya kutunza hesabu za mitaji. Mimi binafsi nilichojifunza kwenye biashara, mtaji hautoshi. Watu wengi tunakwama kwamba tunafanya tafiti za juu juu kuhusiana na biashara. Let's say biashara mtaji wake mtu unaambiwa ni milioni 2 na wewe hujafanya tafiti za kina, basi unakurupuka na ile ile milioni 2 unaenda kuanzisha ile biashara, na ndio maana ndani ya muda mfupi unakuta zile biashara haziendelei tena. So nilipoanzisha biashara afu ikaja ikanishinda, nilikuja kugundua kwamba capital is not enough. Ni lazima tuwe na pesa ya kufanya management ambayo dokta alieleza pale kwamba kutunza hesabu za gharama za uendeshaji wa ile biashara. Kwa hiyo kama una milioni 2 ni vyema sana ukawa na milioni 2 nyingine kama ya dharura kwa ajili ya kuiendeshea ile biashara wakati ikiwa inajitafuta. Kwa hiyo binafsi mimi nishukuru sana na naona kabisa kwamba hapa bado hainitoshi, nitaomba niwatafute physical ili niweze kuipata zaidi hii elimu. Shukrani sana, barikiwe.
Asante sana, asante sana. Sasa tutarudi kwa Dr. Muhsin kusema machache kama kuna lolote la kuongeza au la kufafanua. Tuna swali zuri kutoka Kamaluddin juu ya changamoto ya wasomi na kazi na kufanya biashara kwa mafanikio. Karibu Dr. Muhsin, unaweza ku unmute ukaendelea.
Naam, Sheikh Alfan, nashukuru sana. Kwanza nashukuru sana vile vile na mimi nimejifunza vingi kutoka kwako. Ulizungumza ishu katika vile vitu sita, kuna element ya kodi, nalo hilo ni muhimu sana mtu anapokuwa kwenye biashara, kodi ya serikali kuiweka sawa, na hilo litamuondolea. Lakini vile vile ulizungumza vihatarishi. Hapa nitaka kuongeza tu kitu kidogo na kuongeza umuhimu wa hili yani. Yaani watu wengi kwenye jamii zetu na hivi tunavyoadhimisha hii wiki ya elimu ya kifedha wamepoteza pesa zao. Kwa mfano kule Zanzibar kulikuwa na wale Master Life, walikuja wale wakawa wanawaambia watu, mtu unaweka hela, baada ya miezi 6 hela zinazaa 100%. Leo umeweka 1,000, baada ya miezi 6 zinakuwa 2,000, milioni 1 inakuwa milioni 2. Inawezekana sina uhakika wa hichi kipindi, lakini nataka kuonyesha kwa ile faida ambayo haiwezekani. Yaani mi niseme kabisa, watu tusidanganyike kabisa kuwa kuna return au kuna faida ambayo mtu utaipata kubwa kiasi hicho, na wengi wamepoteza pesa zao kwa kule Zanzibar, mpaka ilifikia serikali ikaingilia ikaanza kuwarudishia. Kwa hiyo kuangalia vihatarishi ni muhimu sana. Nikija kwenye Sheikh Kamaluddin alivyozungumza kwa kuna watu wana elimu ya kifedha lakini wengine hawana hizo elimu za kifedha ndio, lakini wana prosper kwenye biashara. Mimi nataka kuliweka sawa hili kidogo. Kuna kitu kinaitwa mtu ni entrepreneur, mjasiriamali, na ni kweli kabisa mtu anaweza kuwa na mawazo na siri kubwa ya mjasiriamali ni kuwa ana develop new ideas mara kwa mara za biashara, lakini vile anakuwa tayari kutake risk. Lakini utakuta hata wajasiriamali walio wengi wanaokuja kuendelea sana baadaye na biashara zao zikakua sana na zikawa vizuri, ni lazima wanatumia huu utaalamu proper wa kutunza mahesabu ya kifedha na utaalamu wa kibiashara ambao wanajifanyia fanyia hivi hovyo kwa muda wote. Anaweza kufanikiwa kwa muda mfupi, lakini baada ya muda biashara zote zinavurugika. Kwa hii bado inaonyesha kuwa kuna umuhimu sana wa hii elimu na utaalamu huu ni muhimu sana kwa jamii. Lakini kulikuwa na swali jingine ili kuhusu benki za Kiislamu ziko chache na hazijajieneza maeneo mengi, kwa hiyo watu wanashindwa kutumia hizi huduma. Mi nadhani kwa sasa hivi sisi Mimi sasa hivi ni mkurugenzi wa People's Bank of Zanzibar, lakini tukija kuzungumzia hii tasnia ya benki za Kiislamu, kuwa sisi sasa hivi hatuna dharura. Benki hizi za Kiislamu fully fledged iko Amana, lakini ziko na nyingine zenye windows, ziko nyingine kama PBZ tunayo separate division, zimeshakuwa nyingi, na mtu ukikitaka kitu kizuri utakikimbilia. Na jambo lolote tunasema hata mbuyu ulianza kama mti mdogo. Kwa hiyo tuna imani kila muda unapokwenda hizi huduma zitaendelea kufika kwa watu zaidi. Na sasa hivi huduma hizi zinapatikana kwa namna nyingi, kwa kutumia mobile banking, mobile app, internet banking. Kwa hiyo na imani kuna changamoto, lakini kila muda unapokwenda changamoto hizi zinazidi kupungua. Na Mr. Mbaga ametoa maelezo mazuri biashara kwa na wafanyakazi, lakini ninachosema kwa mfanyakazi, ndio maana tunasema ni muhimu kuwa na hizi investment avenues nyingi. Yani investment mtu unaweza ukafanya investment, kwa mfano kuinvest katika masoko ya hisa, kuinvest katika deposits mbalimbali za kwenye mabenki, zote zinakuletea return, kununua shares zinakuletea, lakini yote yanatokana na kupata hii elimu. Na vile vile alizungumza hapa Mr. Machano, sometimes kama hii elimu haunayo vizuri zaidi, ni vizuri ukampata hata mwenzako ambaye anayo hii elimu ya kifedha akakushauri zaidi kwa jinsi ulichonacho ni wapi utaweza kuinvest. Nakubali kuna tatizo kubwa la kimitaji, lakini sisi ambao tuko kwenye fani hii ya kifedha tunasema tatizo kubwa ni kuwa na idea ambayo inauzika. Ukiwa nayo idea ambayo unaweza kuiuza, mtaji unakuwa sio kitu, sio issue. Kwa hiyo hilo ndo muhimu zaidi, yani ile entrepreneurial spirit ulionayo. Ina wengi hapa, mimi nina mifano mingi mingi sana ya watu ambao walikuwa hawana mtaji wowote, lakini walikuwa na idea nzuri zikawasaidia, wakaanza na kijimtaji hicho cho kidogo dogo, mwisho wakapata watu wanawapa bidhaa kwa mkopo, wanarudisha bila kurudisha chochote. Na jingine, tukianza kuzungumzia sasa hizi fani za kifedha, muhimu sana kwenye biashara, key aspect ya success ni uaminifu na uadilifu. Uta prosper ukiwa na very good ideas na ukawa mwaminifu, uta prosper kwa vyovyote, utapata tu partners wa kwenye biashara. Kwa hiyo sawa, mtaji lakini is second. Mtaji unaweza ukapatikana tu ukishakuwa na idea nzuri na dedication na uaminifu katika biashara. Kwa haya machache, mi naomba niishie hapa, na naona muda naye maona tutupa mkono tuliojipangia.
Naam.
Asante sana Sheikh Khalfan.
Naam, na ni kweli muda umetupa mkono, ni kwa bahati mbaya tu tumechelewa vile vile kuanza, na ndio maana nimekuwa mvumilivu kidogo, na naomba tufunge majadiliano haya itakapofika 11:40, yani dakika 5 kutoka sasa. Nichangie tu vile vile katika yale ambayo yamesemwa katika umuhimu wa elimu ya fedha ni kwamba wapo watu watakaokuwa wataipata elimu hii, na hatuna budi kama alivyotueleza Machano kutafuta ushauri kwa watu. Takwimu za hapa Tanzania, tafiti zinaonyesha watu wengi washauri wao wa mambo ya fedha inakuwa ni marafiki na ndugu na jamaa na sio watu wataalamu. Na hili linaeleza moja ya sababu kwa nini tunashindwa kujikwamua, kwa sababu tunakwenda tu kwa marafiki na jamaa badala ya kwenda kwa wataalamu kwa ajili ya kutusaidia kupata mawazo sahihi au namna ya kufanikiwa katika usimamizi wa fedha wa biashara zetu. Niseme moja katika yale aliyosema Kamaludini ambayo yanatukumba baadhi ya wasomi sisi mpaka tunashindwa kuendelea katika ujasiriamali ni uncertainty, yani ile woga wa kukifanya kitu pale ambapo huna taarifa sahihi. Baadhi yetu wengi Tunaingia kwenye kile ambacho wazungu wanakisema analysis paralysis. Una analyze mpaka unashindwa kufanya maamuzi. Yani unataka taarifa katika kila kitu, uwe na taarifa hii, uwe na taarifa hii, uwe na taarifa hii. Uhalisia ni kwamba hakuna perfect market information, hakuwezi kupata taarifa katika kila jambo. Ndio huku kwa wajasiriamali wenyewe wanasema huwa unaangalia soko, unaangalia hiki na hiki na hiki, vile ambavyo haviko tena wazi na uweze kupata taarifa, wenyewe wanasema unajilipua. Bana, hiyo ndio risk taking, unajilipua. Bana, haya mimi kama mshauri wa biashara nimekutana na wafanyabiashara wengi sana wanakwambia hapa nilifika mahala niliangalia hiki na hiki, kafika mahala ukajilipua tu, unasema unatawakal tena hapo. Sasa sisi baadhi yetu tunashindwa kufika hapa. Fika mahala ukishaanza kuona hapa hakuna taarifa na umeshindwa kuipata, unasema hapa risk bwana, siwezi kuendelea. Lakini hawa wenzetu ambao sio wasomi inapofika maeneo kama hayo wenzetu wanajilipua. Kwa hiyo tutambue kuna concept hiyo ambayo ipo inawasaidia hawa ambao tunaona sio wasomi kujiamini na kuweza kusema I take the risk, hapa hakuna information perfect na naamua kuchukua hiyo riski, calculated of course, calculated risk, akijua ya kwamba ataweza kwenda na hiyo hali kwa namna gani. Kwa hivyo nafikiri ndugu washiriki, tumenufaika sana na yale ambayo yameelezwa hapa juu ya faida au umuhimu wa elimu ya fedha. Ni sum up tu kwa kusema ya kwamba Wizara ya Fedha Tanzania mwaka jana walizindua kijitabu kidogo kinachoitwa Nyenzo ya Elimu ya Fedha, nyenzo ya kufundishia elimu ya fedha kwa umma, na inshallah nyenzo hii tutakuja kushare kwenye emails kwa wale waliojisajili, walituma email zao, kwa tutawatumia hii nyenzo ili watu waweze kujifunza mengi mengi ambayo yanapatikana kwenye kitabu hicho, bila kusahau yale ambayo tutakuwa tunayawasilisha sisi katika siku hizi 6 zijazo. Nikumbushie tu kama muhtasari ni kwamba umuhimu wa elimu ya fedha kama tulivyomsikia dokta juu ya kuwezesha kutunza mahesabu na kuweza kujua mambo 6 yale na 7 nililoongeza mimi, lakini vile vile elimu ya fedha inakujengea nidhamu na kukufahamisha njia halali za kutafuta kipato endelevu. Elimu ya fedha ina umuhimu kwa maana inakufunza namna ya kuandaa bajeti yako, kama ni ya shirika, kama ni ya matumizi ya hela yako binafsi. Elimu ya fedha inakuwezesha kutambua masala ya kuweka akiba na bidhaa, kama alivyotueleza dokta, bidhaa za kuweka akiba za kibenki au kwenye SACCOS au kwenye microfinance institutions. Lakini vile vile tutakuja kuona katika siku za mbele kwamba kwenye mazungumzo yetu haya tutakapokuwa tunazungumzia masuala ya uwezeshaji na mikopo, elimu ya fedha inakuwezesha kujua mikopo ambayo ipo na mikopo inavyofanya kazi zake, au uwezeshaji mbalimbali ambao unavyofanya kazi zake kwenye benki za Kiislamu, uwezeshaji unafanyika vipi, na kwenye benki za kawaida mikopo yao inatolewa vipi, na je, wakati gani ukope, na ukope kwa nini, kwa kitu gani ukope, au tu kwa kuwa unakopesheka uende tu ukakope wakati wowote na kwa jambo lolote. Kwa elimu ya fedha inakujengea uwezo wa kuweza kubaini wakati gani na kwa jambo gani ukope, na vile vile inakujengea uwezo wa kutambua uwekezaji salama na endelevu, uwekeze katika kitu gani au katika shughuli gani ili fedha zako ziwe salama na ziwe endelevu. Na vile vile sio kwa umuhimu, lakini kwa kumalizia, elimu ya fedha inakufahamisha juu ya bidhaa na mbinu mbalimbali za kulinda mali, mambo ya bima na bidhaa za kibima, ambapo vile vile tumeambiwa hapa kuna bima ya takaful, bima ya Kiislamu, bima ya kuja pamoja kushirikiana kwenye majanga na kusaidiana, na ikawa mfuko huo wa fedha hizo mnazochangia ni za wachangiaji. Kwa hivyo hii inakuwa vile vile ni moja katika njia ya kusaidiana kulinda mali au kulinda au kusaidiana kwa ajili ya kumudu gharama za matibabu na kadhalika na kadhalika. Baada ya kuyasema hayo, sasa nimpe tu dakika moja tu mzungumzaji wetu kusema neno moja tu la kufungia mazungumzo yetu haya. Naomba Dr. Muhsin utoe neno la mwisho la kufungia mazungumzo yetu haya. Asante sana.
Na mimi nishukuru sana, nimefurahi sana kushiriki hapa na nimejifunza mengi kulingana na mjadala huu, na nawashukuru sana wote waliokuwa pamoja nasi, na ninasisitiza tena kama ilivyozungumzwa humu, ni muhimu sana kwa watu wote kuwa na basics ya hizi elimu ya kifedha, na kama umeshindwa na kuna jambo lolote la kifedha unalolitaka kulifanya, basi pata mshauri ambaye ana utaalam wa elimu ya kifedha. Mimi binafsi kwa ubinafsi tu, watu wengi walionifuata wakanishauri haya mambo ya kuinvest sijui kwenye biashara ya kuku inayozaa asilimia ngapi na ngapi ya faida hivi hivi, niliwashauri hivi vitu hakuna kabisa, na baadaye wakaja wakashukuru kabisa. Kusema kweli, ushauri umetusaidia. Kwa haya machache, naomba mimi niishie hapa. Asanteni sana.
Asante sana kwa maneno hayo ya kufungia. Sina la ziada ndugu washiriki, bali kuwashukuruni nyote kwa muda wenu wa thamani. Najua pengine mlikuwa mna maswali au mengi ya kuweza kushare na sisi, lakini wakumbushe kwamba leo ni siku yetu ya mwanzo ambayo tumeanza mazungumzo haya. Kesho mazungumzo haya yataendelea kwa mada ambayo itakuwa inahusiana na njia za kujipatia kipato, namna ya kupanga matumizi na vipi uweke akiba. Na mazungumzo haya yataanza saa 10 kamili hapo kesho tunapomajaliwa, na mimi mzungumzaji wako ndio nitakuwa mwasilishaji wa mada hiyo. Nawaomba sana tujumuike tena kesho insha Allah kwa kupitia linki hii hii ambayo nimekutumieni leo au ambayo mmetumia leo kuweza kujumuika katika mada hii. Mpaka hapo kesho panapo majaliwa, asanteni sana na nawashukuruni nyote kwa kujumuika nasi na hususan Dr. Muhsin Masoud kwa kutenga muda wako wa thamani pamoja na majukumu yako mengi kuweza kutoa mada nzuri kabisa na inayofahamika. Asante sana na alamsik, tutaonana hapo kesho panapo majaliwa. Asanteni sana.
Asante sana, shukrani.
Sawa.